Halmashauri imeweza kuandaa mpango mkakati wake Mwanza City Plan Strategic Plan, Mwanza City Strategic Plan, mpango ambao ni wa miaka 5 wa kuanzia 2016 mpaka 2017 mpaka 2020 mpaka 21. Mpango mkakati wa halmashauri kwa maana ya strategic plan wa 2017 mpaka 2021 mpaka 22, mpango huo ni wa uwekezaji, yani uwekezaji kimtaji, Capital Investment Plan wa miaka 5 ambao umeandaliwa kwa kubainisha miradi 33 ya kiwekezaji. Maandiko ya miradi 14 yameshawasilishwa katika mfuko wa maendeleo wa kimataifa, katika mfuko wa maendeleo wa kimtaji wa kimataifa UNCDF, na tayari miradi hiyo imefanyiwa kazi. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: Ni upanuzi wa stendi ya mabasi ya Nyegezi. Kwa hiyo tuna wakati huo wa kuhakikisha kwamba stendi ya Nyegezi tunaipanua katika kiwango cha kimataifa. Na mradi wa pili ni ujenzi wa eneo la kuegesha magari makubwa ya mizigo kule Buhongwa. Tunataka magari yote makubwa sasa yasiingie mjini. Kwa hiyo tumeandaa kwamba tunataka tutengeneze eneo la kuegesha magari makubwa, na tayari eneo tunalo kule Buhongwa, na ile eneo tayari imeshapata hati yake. Ujenzi wa soko la wafanyabiashara kule Igoma. Mpaka sasa halmashauri yetu ina soko moja tu. Kwa hiyo tumeona hatuwezi kuendelea kuwa na soko moja kama halmashauri. Tumeenda tukaona wenzetu kule Arusha wana masoko zaidi ya matatu. Kwa sisi pia tumesema tutakuwa na ujenzi wa soko la wafanyabiashara kule Igoma. Tutakuwa pia na ujenzi wa soko la wafanyabiashara katika maeneo ya Buhongwa. Lakini pili, tutakuwa pia na ujenzi wa soko la wafanyabiashara Nyegezi. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuongezea masoko mengine matatu, kwa maana Igoma, Nyegezi pamoja na Buhongwa. Ujenzi wa uwanja wa michezo wa Nyamagana. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba ujenzi wa Nyamagana unajengwa katika hadhi nzuri, tutajenga hosteli, vitu vyote vya msingi ambavyo vinavyotakiwa pale lazima viwepo ili uwanja uweze kuimarika, ili wanamichezo wote wa jiji la Mwanza waweze kufurahia swala zima la michezo. Na mradi mwingine, ndugu waandishi wa habari, ni ujenzi wa eneo la kupaki magari, eneo la karakana, eneo la CRDB, mradi wa ujenzi wa eneo la mapumziko, kupumzikia, la michezo ya watoto Tampare Park. Kwa nataka pia tujenge eneo zuri kabisa kwa ajili ya maeneo ambapo tutaweka michezo ya watoto wadogo wadogo, ambapo watakuwa hata watu wengine wanapokuja wanaweza wakapumzikia. Ile eneo lazima mnalifahamu, kuna eneo linaloitwa Tampare Park. Ni eneo ambalo tunataka pia kuhakikisha kwamba tunaweka michezo mbalimbali kwa ajili ya watoto.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.